Wewe vipi? Kwa nini unakaa huu muda wote hata hujawasiliana na ndugu yako? Atakwambia niko na kazi nyingi, nipo bize sana. Wako bize na maisha, wako bize na kutafuta hela. Ndio wale ambao tuliwasema kuna watu ambao wanadhani ya kuwa kukusanya kwao mali ndio wataipata furaha, lakini walipozipata mali wakaona ya kuwa kumbe bado inabidi nitafute kitu kingine cha ziada cha zaidi ya mali ili nipate furaha. Na ndio maana utamkuta kuna mtu ambaye ana mali lakini bado anaishi maisha ya kuhangaika, mara aguse hili mara aguse lile, lakini pote unamuona kama bado hajafanyeje, hajatulia, bado hajatulia. Lakini kuna mtu mmoja yuko kule mashambani kule porini porini kule ametulia. Ni ipi siri ya yule mtu mpaka kuwa ametulia vipi? Yawezekana hana madhambi mengi kama uliokuwa nayo wewe. Yupo karibu na Mola wake, anatafuta riziki lakini anapata muda wa kumwabudu Mola wake. Wewe unakuwa unatafuta riziki mpaka muda wa swala. Watu wako wanaswali msikitini, wewe uko bize na kutafuta hela. Alafu na wewe unakuwa unamtafuta mchawi ni nani, na wakati unajiroga mwenyewe. Unakuwa unajiuliza, mbona mimi napata hela lakini bado sijaenjoy furaha yangu, sijaiona kwenye maisha yao. Unamtafuta nani muharibifu wa maisha yako, na wakati wewe ndiye unayaharibu mwenyewe? Ndugu zangu, Allah atujalie tuwe wenye kutosheka na hali zetu. Allah atujalie nyoyo za kuyapokea matokeo ya dunia na ulimwengu.